Selemani, natambua fika kwamba haujapata hayo maji, ila naomba unisikilize kwa makini. Hapa nyumbani kuna tatizo limejitokeza, hivyo subiria maelekezo kutoka kwangu.
Dharura? Dharura gani hiyo? Mbona imekuja mapema sana? Hebu niambie ni dharura gani ili niweze kufahamu.
Kwa sasa hauruhusiwi kuja hapa nyumbani. Salia huko huko mtaani mpaka pale nitakapotafuta namna ya kutatua hili tatizo, kwa sababu kama ukija unaweza ukahatarisha maisha yako na wote tukaingia kwenye hatari. Zingatia hayo ambayo nimekuambia.
Sawa, nitafanya kama ambavyo umeniambia.
Vipi Salma, mbona umekuja kukaa kwenye mazingira haya tena peke yako na sio kwenye mazingira ambayo huwa tunakaa kila siku? Shida nini?
Kwa sasa hivi nahitaji kuwa peke yangu. Nina vitu vingi sana vya kufikiria, na nikihitaji kurudi kwenye mazingira tunaokaaga kila siku, nitarudi mwenyewe, kwa sababu hata hii sehemu niliyokaa nimeamua mwenyewe kuja kukaa hapa. Kwa hiyo niache tu nikae peke yangu.
Sikiliza Salma, nikwambie, dhahabu ili iwe dhahabu ni lazima ipite kwenye moto, na sio kirahisi kirahisi kama unavyofikiria. Hayo mapito na magumu unayoyapitia ndo moto wenyewe. Sasa unavyokuja kukaa huku ndo unatatua hayo matatizo uliokuwepo nayo.
Kwa sasa naona nishaanza kukata tamaa. Kwa hivi vitu vinavyoendelea, naona kabisa nashindwa. Nimeshakata tamaa.
Neno kukata tamaa ni jepesi sana kulitamka, lakini hujui faida na madhara yake. Lakini siku ukijua faida na hasara zake, ndipo utakapojua sio lakini siku utakayojua faida na madhara yake, hapo ndipo utakapojua sio kukata tamaa tena, bali ni kujutia.
Waza na kuwazua. Ukishawaza utaniambia kazi yangu unaenda kuifanya au la, kwa sababu mpaka sasa nimeshaua ndege watatu tena kwa jiwe moja. Kwa hiyo kazi kwako.
Hivi unatafuta nini kwenye maisha yangu? Ni kitu gani cha kwako ambacho mimi nimechukua halafu unashindwa kuniambia nikurudishie? Umezunguka dunia nzima, hujaona mtu mwingine wa kumtesa zaidi yangu mimi. Kwani mimi Selemani nimekukosea nini Mwadawa? Niambie basi nikufanyie ili uniache. Utaendelea kunitesa mpaka lini? Sikai kwa amani, sina raha kwenye maisha yangu kwa sababu yako. Kitu gani unakitafuta kwenye maisha yangu? Kama unataka uhai wangu, si uchukue basi nijua moja.
Sele, usinipigie kelele tena, usitie huruma, kwa sababu mimi mwenyewe kwenye swala la huruma sielewi hata linazungumzia nini. Na ukitaka usife, kafanye kazi yangu kama ninavyotaka, la sivyo utajua cha kukufanya, na yule akifia ndani mwako utajua nini cha kujibu. Nilikuwepo.
Inaonekana hichi kitu kina faida sana kwako, na ndio maana unaendelea kuking'ang'ania. Sasa narudia neno langu lile lile, mimi nimeshakata tamaa, siwezi kuingia kwenye ushirikina, siwezi kwenda kukuletea hicho kipande cha sanda wala hiyo damu. Mimi kila kitu nimemwachia Mungu.
Hata mimi narudia vile vile kwamba kukata tamaa ni dhambi. Hata huyo Mungu naye msemea wewe anasema kabisa kukata tamaa ni dhambi. Yaani hapo ni sawa na kuruka mikojo unakanyaga kinyesi. Maana yangu ni ipi? Umekataa kuleta kipande cha sanda pamoja na damu, lakini umekata tamaa. Vile vile umefanya dhambi tu. Alafu unapenda kuniambia mimi ni mshirikina. Sawa, mimi ni mshirikina. Kuna sehemu ambayo nimekuzuru? Eh? Kuna sehemu ambayo nimekufanyia ubaya? Wewe ndio ulionifanyia ubaya. Halafu nimekuacha, nimekusamehe tu. Haya, ushirikina wangu mimi uko wapi hapo? Ningesema nikulipizie na huu ushirikina niliokuwa nao. Sipendi kabisa hiyo tabia kuniambia mimi mshirikina. Naomba uiache mara moja.
Sasa unakasirika nini? Kwani wewe sio mshirikina? Eh? Mimi nakwambia ili upone. Kwani tangu umeanza uchawi umepata faida gani? Kila siku nakuona umevaa nguo hizi hizi, ubadilishi. Labda siku ukibadilisha imetokea bahati mbaya. Aya, niambie, hapo ulipo una nyumba, una magari, una pesa, una kitu chochote kile? Ndio maana nakwambia achana na uchawi. Uchawi hauna faida yoyote ile.
Hivi nitakaa hapa mpaka muda gani? Na inakuwaje Kisauti ameniagiza mwenyewe, halafu ananizuia kwenda nyumbani kwangu? Kuna kitu gani anataka kumfanyia mke wangu? Au anataka kumbaka? Isije ikawa kuna mchezo anataka kunizunguka. Alafu vipi kuhusiana na maneno ya Mwadawa? Sasa nishike lipi? Ni kipi hasa kinaendelea kwenye maisha yangu? Mbona sielewi?
Sele, muda unazidi kwenda na masaa yanakimbia, lakini upo tu hapa umekaa, hakuna chochote kile unachokifanya. Ila vizuri, kwa kuwa kuna jambo ulikuwa unaliwaza. Ni kweli Kisauti atavuka mto ambao unavukaga, kisha atapiga mbizi. Baada ya hapo atatoka mwepesi sana.
Umezungumza mambo kadha wa kadha, nimeyaelewa, lakini kuna sentensi yako sijaielewa. Naomba unieleweshe vizuri. Hebu nifumbulie hilo fumbo, nijue unamaanisha nini unaposema kwamba Kisauti atavuka mto ninaovuka, kisha atapiga mbizi, halafu atatoka mwepesi. Ni nini hasa unachokimaanisha?
Oh, ninachokimaanisha Kisauti atambaka mkeo. Baada ya hapo atatoka mwepesi. Kwa hiyo acha kulala huo usingizi uliolala wewe. Amka. Namaanisha acha ujinga. Kwa nini upo hivyo?
Mwadawa, mbona unazidi kunichanganya? Naomba kufahamu, umekuja hapa ili kunisaidia au ili kunisema na kunisimanga?
Hapana Sele, mimi sijaja hapa kukusimanga, bali nimekuja kukuelekeza, na kama utafuata haya ninayokuelekeza nitakusaidia. Nipo tayari.
Usisubutu kurudi nyuma. Simama hapo hapo, alafu sikilize maelekezo kutoka kwangu. Mariam, naomba ukitazame hicho kiti bila kupepesa macho sehemu yoyote. Lakini kingine, Mariam, kwani wewe ni mtu wa nchi gani? Nimemwagiza mtu aje akwambie kabisa urudi nyumbani. Mwisho wa siku umeendelea na hizo safari zako. Haya, endelea kukitizama hicho kiti hivyo hivyo bila kupepesa macho. Baada ya hapo nitakuja kukusaidia au nitaangalia namna ya kuja kukusaidia. Umenielewa?
Shika hili pembe. Pale nyumbani kwako nimefunga milango pamoja na madirisha, lakini kuna dawa nimeifanya. Ukifika nyumbani, milango na madirisha vyote vitafunguka. Baada ya hapo, utafungua hilo pembe. Ndani ya hilo pembe kuna sumu ya kumuua Kisauti. Utafungua hilo pembe, kisha utaelekezea ndani. Baada ya hapo, Kisauti ataamka, ila atakuwa hajitambui kwa chochote kile. Kwa hiyo utaingia ndani na kumchukua mkeo, kisha uniletee. Ila angalizo, usiingie ndani kabla ya Kisauti kutoka nje.
Bado sijakupata vizuri. Mle ndani Kisauti hayuko peke yake, yupo na mke wangu. Halafu unadai kwamba hili pembe lina sumu, niende niweke mlangoni ili Kisauti aweze kudhurika. Huoni kama nikiitia hii sumu kwenye nyumba yangu na mke wangu pia ataingia matatizoni?
Hapana, hawezi kuzulika, kwa sababu angekuwa anazulika ningekuwa nimekwambia. Hiyo nimenuizia kwa ajili ya mtu mmoja tu, na mtu mwenyewe ni Kisauti. Kwa hiyo mke wako hatapata matatizo yoyote yale. Utamchukua mke wako kisha nije nimsaidie, kwa sababu na uwezo wa kumsaidia, na aliyempa hayo matatizo Ni Kisado. Mimi nitamsaidia.
Sawa, kuhusu hilo nimekuelewa vizuri, ila naomba tu kufahamu kuhusiana na maji ya maiti, bado nayahitaji au umegairi? Kwa sababu hapa tunapozungumza kuna mtu nimezungumza naye, yupo njiani ananiletea. Tuendelee kumsubiri hapa hapa au tuachane nayo?
Ndiyo, achana nayo kwa sababu nimegaili. Ninachotaka kwa sasa ifanye hiyo kazi yangu. Baada ya hapo nataka uwe msaidizi wangu, sio mpaka uwe unaruka. Utakuwa unanisaidia kazi zangu ndogo ndogo tu za kawaida. Mpaka hapo utakuwa umenielewa.
Ehe, tayari. Kuna mahali kiti nilikiagiza kikatutafutie vitu ambavyo tunavitaka. Naona tayari kimesha nasa, tunaweza tukaenda.
Mtego kimenasa? Kiti kimenasa nini?
Hapo ndo tunaposhindana mimi na wewe. Labda nikuulize swali, wewe si unawataka ndugu zako? Sasa nisikilize, kuna mahali nilikiagiza kiti ili kitupatie vitu ambavyo tunavihitaji kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zako, ndo kimeshavipata. Twende tuwai ili tuwasaidie ndugu zako.
Sawa, mimi nimekuelewa. Hicho kitu kilichonasa kiti chako iwe dawa ya kuwasaidia ndugu zangu, na sitaki ihusike damu ya mtu au uhai wa mtu. Yaani namaanisha sitaki mtu afe ili ndugu zangu wapone.
Wewe aliyekwambia kiti kimeua mtu nani? Hayo ndo maswali nisiyoyapenda kabisa. Sasa nisikilize, kama unawataka ndugu zako twende, na kama hutaki baki, endelea kutazamana na huu mto. Sikulazimishi, acha mimi niende mwenyewe.
Sawa, tutaenda, lakini safari hii iwe dawa kweli ya kuwasaidia ndugu zangu, na kama ikitokea siyo dawa, habari ya mimi na wewe itakuwa imeishia hapo. Ni bora nirudi nilipotoka, ili nikirudi niwe na nguvu ya kuwasaidia ndugu zangu pamoja na watu wengine ambao hawana hatia.
Kila mchuma janga hula na wa nyumbani kwao. Hakuna haja tena.